Hello guys, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Sade Dimpoz. Kama we ni mgeni, usisahau kusubscribe please, ili kupata video mpya za mapishi kila wiki na tekniki za jikoni. Haya, acha hapa sasa tuanze. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza vileja vya samli. Katika mahitaji hapo tuna samli robo kilo sawa na gramu 250. Samli inayotakikana ni kama hii, iwe nzito. Unaweza ukatumia hata ya cowboy, lakini ukipata ile ya kupima ndo nzuri zaidi. Hapa pia tuna na sukari robo kilo sawa na gramu 250, na pia tuna baking powder kijiko kimoja kikubwa, na pia tuna yai moja kubwa. Kama ni madogo weka mawili, na kama ni kubwa weka moja, linatosha. Na hapa tuna unga gramu 450. Okay, hapo sasa katika bakuli lako la kuchanganyishia mchanganyiko wako, weka hiyo samli, kisha weka hiyo sukari, halafu changanya. Unaweza ukachanganya kwa mchapo au kwa mashine. Hapo sasa kwanza ichanganye kwa spatula kwanza kuichanganyisha kidogo, halafu kisha utaanza kuchanganyisha kwa mashine. Ichanganye mpaka ichanganyike, lakini hii sio kama siagi na sukari. Kama vile siagi na sukari inakuwa sukari inalainika na yayuka. Hii sukari inakuwa hailainiki kama unavyoona hapo, inachenga chenga. Okay, baada ya hapo weka yai, halafu changanyisha vizuri. Mchanganyiko huu sio kama wa siagi na sukari, vileja vya siagi na sukari. Huu ni samli na sukari, kwa hiyo sukari itakuwa na chenga chenga. Hapo sasa nimeweka vanila, kisha nitaweka ladha nyingine ya orange. Utaweka ladha unaopenda yoyote, ili tu vileja vyako viwe na ladha nzuri, visinuke harufu ya samli. Baada ya hapo utachukua ile baking powder utaweka kwenye unga, halafu utachanganya vizuri, kisha utamimina kwenye mchanganyiko wako. Kwanza utamimina awamu ya kwanza, halafu utachanganyisha vizuri kwa mwiko au spatula, kisha utamalizia hiyo awamu ya pili utaimimina, halafu utachanganyisha kwa mkono. Utaendelea kuchanganyisha kwa kukusanya unga wako mpaka utakapopata donge moja la unga wa vileja kama unavyoona hapo. Baada ya kuwa unga wako tayari umeshajikusanya kama hivi, utachukua kiasi kiasi, utaweka sawa kama hivyo upate donge moja, kisha utaweka unga kwa ajili ya kusukumia, halafu utasukuma hapo donge lako la unga hilo taratibu tu, usisukume haraka haraka ukaja unga wa vileja ukakatika katika. Unasukuma taratibu kama hivyo unavyoona, halafu unakata hapo cookies zako au vileja, tunaita cookies au vileja. Utakata style unaopenda na inategemeana na chombo chako cha kukatia. Halafu utapanga kwenye tray yako ambayo tayari umeshaipaka mafuta. Unaweza ukachoma kwenye chombo chochote, kwenye sufuria kama unachoma kwa mkaa au kwa gesi. Yaani hivi vileja unachoma kokote, kwenye oven, kwenye gesi, kwenye sufuria, vinatoka tu vizuri. Utaendelea hapo kama unavyoona. Ukiona unaachia achia weka sawa kama hivi, alafu endelea kusukuma.
Usisukume vinene sana, vitakuwa vibichi ndani, wala usisukume vyembamba sana, vitaungua kwa haraka kwenye kuchoma. Kwa hiyo unasukuma saizi ya kati kama hivyo unavyoona hapo. Alafu utakata, unaona kama saizi hii, unene wa saizi hiyo. Sawa, unaona hapo. Sasa utachukua utapanga kwenye tray yako ya kuchomea. Hiyo mimi nimekata style ya star. Hapo sasa naendelea, nimekata design nyingine. Cookies hizi ni nzuri sana na pia mahitaji yake ni rahisi na ni nzuri pia kwa nyumbani au biashara. Hapa sasa nitaenda kuzichoma kwenye oven kwa moto wa 150 au 60 au hata 80, inategemeana na oven lako, kwa dakika 10 mpaka 15. Hapo sasa tayari cookies zangu nitazitoa, nitaweka kwenye chombo cha kuandalia kama hivyo, kama unavyoona hapo. Okay, kama unavyoziona ni nzuri, zinavutia. Acha sasa tuonje moja. Naona ni tamu kwa kweli. Okay, asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Mpaka siku nyingine.